Mtazamaji wa Morning Trumpet, karibu sasa katika mapitio ya magazeti ya asubuhi ya leo, ambapo tuna magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, lakini pia magazeti yaliyoandika habari za kitaifa. Na tukianza na gazeti Champion, ukurasa wake wa mbele limeandika milionea anunua bao la Okwi. Habari hii inasema mwenyewe aomba apewe ulinzi, ni habari katika ukurasa wa mbele kabisa. Simba Ukawa wakubali kuishangilia Yanga Sports Club. Coutinho apewa kifaa maalum cha kumtibu goti. Van anasema ni minasa siri zote za Platinum. Na Premiership 2014 2015 ni wafungaji 17, ni idadi ya magoli ya Diego Costa. Sergio Aguero ni magoli 17, Charlie Austin magoli 15 na Harry Kane magoli 16. Tukiingia katika kurasa za ndani ni mechi ya kisasi. Maxime asema sina mengi ya kuongea juu ya mechi hiyo, ila jambo la msingi ni kwamba tutaingia uwanjani kupambana ili tuweze kuibuka na ushindi, kwani sisi tunazihitaji hizo pointi tatu. Ajibu azua Balati FF kujadiliwa leo Morogoro, ni habari pia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Champion, ikisema lile sakata la mshambuliaji wa Simba Ibrahim Ajibu la kuitumikia klabu hiyo kwenye mechi ya ligi kuu wiki iliyopita dhidi ya Prisons na Yanga, huku akiwa na kadi 4 za njano, linatarajiwa kuchukua sura mpya katika mkutano mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF utakaofanyika leo na kesho mkoani Morogoro. Ukurasa wa mwisho umeandika Rais Madrid afunguka haiwezekani. Ni kutokana na mwenendo wa kusuasua wa timu yake tangu kuanza kwa mwaka huu. Rais wa Real Madrid Florentino Perez ametoa neno juu ya kinachoendelea na kudai kuwa kuna uwezekano wa kuwepo ajenda ya siri dhidi ya mastaa wa timu yake. John Terry amjibu Ibrahimovic ni kutokana na kauli iliyotolewa na striker wa PSG Zlatan Ibrahimovic kuwa wachezaji wa Chelsea ni kama watoto. Beki na nahodha wa Chelsea amejibu kauli hiyo na kuwatetea walichokifanya. Hilo ni gazeti Champion. Tukiingia katika gazeti Bingwa, ukurasa wake wa mbele limeandika Kaizer Chiefs pamoja na Orlando waipa mbinu Yanga. Pluijm asema itasaidia kuwaua Platinum kesho, ataka shangwe mwanzo mwisho. Lakini pia kuna ratiba ya ligi kuu England Jumamosi Machi 14 na mechi kali za Jumapili Machi 15. Simba kuivaa Mtibwa Kiokwi Okwi leo. Ni habari pia katika ukurasa wa mbele na inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini kesi apigwa changa la macho Msimbazi, wawili Yanga Sports Club waenguliwa CAF. Mbuyu Twite abeba mikoba ya Cannavaro, Coutinho mguu ndani mguu nje. Ancelotti kurithi mikoba ya Van Gaal Manchester United. Arsenal yapata nguvu kwa Khedira. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Kaizer Chiefs Orlando waipa mbinu Yanga Sports Club. Ni siku moja kabla ya kuelekea kwenye pambano lao dhidi ya Platinum ya Zimbabwe kuwania kombe la shirikisho barani Afrika. Kocha mkuu wa Yanga Hans van der Pluijm amesema mbinu ya hamasa ya timu za Afrika Kusini za Kaizer Chiefs na Orlando zinaweza kuchangia ushindi kwa timu yake kesho uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Simba kuivaa Mtibwa Kiokwi leo Taifa. Ni Simba leo wanatarajia kucheza na Mtibwa Sugar katika mchezo wa marudiano wa ligi kuu Tanzania bara utakaochezwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, huku wekundu wa Msimbazi hao wakipanga kutumia staili ya Emmanuel Okwi ya ufungaji ambao kama alivyofanya kwa Yanga Jumapili iliyopita. Ukurasa wa mwisho gazeti Bingwa umeandika bye bye Ancelotti kurithi mikoba ya Van Gaal Manchester United. Ken Kawa Ronaldo ni habari pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa. Tukitazama gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limeandika matajiri Zimbabwe wabugi Jangwani, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini top 4 nusura isilipe ligi kuu England, tetesi za mastaa Chelsea sasa yamfungia kazi Rafael Varane na TFF watumia milioni 200 kupopoana. Lakini pia kuna ligi kuu England, mechi kali ambazo zitachezwa leo siku ya Jumamosi, ambao ni Crystal Palace pamoja na QPR, Arsenal na West Ham, Leicester City na Hull City, Burnley na Manchester City. Messi avunja rekodi ya Pele ni habari pia katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika matajiri wa Zimbabwe. Platinum FC ya Zimbabwe ni klabu inayomilikiwa na matajiri wa madini kwenye jimbo la Midlands lililopo wilaya ya Zvishavane. Simba kukanyagana damu ya mbuzi. Kumradhi, Simba kukanyaga damu ya mbuzi ni habari pia katika ukurasa wa pili. Ni wachezaji wote wa Simba leo Jumamosi watalazimika kukanyaga damu ya mbuzi dume maarufu kama ndafu kwenye uwanja wa Taifa kusaka ushindi mbele ya Mtibwa Sugar ya Morogoro.
Secretariat ya Jamal Malinzi ndiyo wazembe. Imeelezwa kwamba Secretariat ya Shirikisho la Soka la Tanzania TFF ndiyo ya kulaumiwa kwa kutoa mapema taarifa za mabadiliko ya kanuni kwa mchezaji mwenye kadi tatu za njano. Baba Ubaya si wa kukata tamaa, TFF watumia milioni 200 kupopoana. Na ukurasa wa mwisho umeandika mkuki, Messi avunja rekodi ya Pele ya miaka 50. Ni kumbe mabao matatu, yaani hat-trick ambayo star Lionel Messi aliyapiga dhidi ya Rayo Vallecano weekend iliyopita hayakuwa ya bure. Mabao yake matatu yamekwenda na rekodi ambayo kwa namna moja au nyingine yatamchoma kama mkuki mfalme wa soka duniani Pele. Hilo ni gazeti Mwanaspoti na